Ukiangalia jinsi mchezaji Yao Evra Agbagnon, mshambuliaji wa kimataifa wa Togo anayehusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, maana yake unaweza ukajiuliza kwamba je, huyu Mohamed Dewji, Mo Dewji, pengine ndani mwa mtima wake anafikiria kwamba Simba inakwenda kushiriki michuano ya kombe la klabu la dunia la FIFA. Ndiyo, ni kwa sababu wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakihusishwa na nyota wengi kuelekea katika msimu wa 2025-26, sasa wanahusishwa pia na mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Togo Yao Evra Agbagnon. Ni mshambuliaji ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu katika misimu miwili iliyopita kwenye ligi kuu ya Algeria akiwa na klabu yake ya ASO Chlef. Msimu wa 2023-24 ndio aliotoka kwa mara ya kwanza katika klabu ya ASO Chlef, timu ya kawaida, timu ya katikati kwenye msimamo wa ligi kuu ya Algeria, lakini akaonyesha kiwango cha juu. Ni kwa sababu katika mechi 30 walizocheza kwenye msimu wa 2023-24 huyu Yao Evra Agbagnon akafunga mabao 12. Timu yake ilimaliza nafasi ya 8 ikifunga mabao 41, huku yeye akifunga mabao hayo 12, sawa na mchango wa mabao wa takriban asilimia 29. Lakini hiyo haitoshi. Msimu uliomalizika hivi karibuni 2024-25 katika ligi kuu ya Algeria, yeye akafunga tena mabao 9. Wakati akifunga mabao 12 alikuwa amecheza mechi 25 tu katika timu yake ambayo si miongoni mwa zile zinazotisha kwenye ligi kuu ya Algeria. Msimu uliomalizika 24-25 timu yake ASO Chlef ilimaliza katika nafasi ya 13 kati ya timu 16 za ligi kuu ya Algeria, bingwa wakiwa MC Alger, nafasi ya pili ikishikwa na JS Kabylie, lakini yeye akafunga mabao 9 huku timu yake msimu mzima ikifunga mabao 24. Kwa lugha nyingine, mchango wa mabao kwa timu yake ASO Chlef ulikuwa ni takriban asilimia 38. Mchezaji huyu alizaliwa Mei 25 mwaka 2000, ndio kwanza na miaka 25. Urefu futi 6, guu lake lenye nguvu zaidi la kushoto. Amekuwa akihusishwa na timu nyingi, mojawapo ni JS Kabylie, imefanya jitihada kadhaa za kumpata, lakini pia zipo timu nyingine mbalimbali. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa na striker huyu ambaye inaelezwa kwamba kilichobaki ni utambulisho rasmi tu. Na kama kweli anatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ni dhahiri kwamba huyu Yao Evra Agbagnon itakuwa ni ongezeko muhimu katika kikosi cha kocha Fadlu Davids kuelekea msimu wa 2025-2026, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kucheza kama mshambuliaji kinara pale panapobidi, ingawa kwenye timu yake ya taifa ya Togo hutumika zaidi kama kiungo kwenye viungo ushambuliaji. Kocha wake ni Bombe mara nyingi kwenye kikosi chake. Kwa mfano katika mechi ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2024 ya kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON dhidi ya Equatorial Guinea, alipanga kikosi chake kwa baada ya golikipa kuna 3-4-2-1. Katika wale wanne alikuwepo huyu Yao Evra Agbagnon akitokea upande wa kushoto, guu lake lenye nguvu la kushoto. Lakini kwenye kucheza kwake amekuwa na jitihada kubwa za kutafuta mabao. Katika mechi za kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON mbili alikuwa ameshapiga mashuti 8, lakini vile vile ni mzuri katika kukimbia mbele ya mabeki akichuana nao katika mapambano mipira ya juu, mipira ya chini, ni mpambanaji haswa. Katika mechi hiyo dhidi ya Equatorial Guinea, yeye ndiye mchezaji aliyehusika zaidi katika matukio mbalimbali ya mpira uwanjani. Dakika 90 aliongoza kugusa mpira mara nyingi, aligusa mara 58, akifuatiwa na beki wake wa kushoto Bolasie ambaye yeye aligusa mpira mara 44. Hii inatosha kuonyesha namna gani ambavyo ni mpambanaji haswa. Wekundu wa Msimbazi Simba kama kweli wanampata huyu Yao Evra Agbagnon, itakuwa ni ongezeko muhimu, hasa ikihusishwa ikitokana na ukweli kwamba miongoni mwa nyota wanaohusishwa Simba ni pamoja na Jonathan Sowah ambaye klabu yake ya Singida Black Stars wameshakiri kwamba wamemwachia, amekwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mazungumzo yaliyofanywa kati ya Mo Dewji na mlezi wa timu ya Singida Black Stars ambaye ni Mwigulu Nchemba. Kwa sababu hiyo, kama anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, manake Simba kwenye eneo la kushambulia wanajiongezea uimara, kwa sababu Jonathan Sowah katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 14 dakika 1124 akapiga mashuti 32, 16 mlenga shabaha akafunga yale mabao 13. Manake Simba inajiongezea watu wa kumalizia nafasi kule juu, akiwepo na huyu mwamba Yao Evra Agbagnon, jitu mwitu msitu, jitu haswa. Manake Simba inajiongezea watu wenye nguvu wa kuweza kuwapatia mabao. Ikumbukwe katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu huu Simba ingawa walifika fainali ya wakacheza dhidi ya RS Berkane na kupoteza kwa jumla mabao 3-1, lakini ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao Katika msimu uliomalizika michuano ya CAF ndio timu iliyoongoza kufika kwa wapinzani na kupiga mashuti mengi. Ilipiga mashuti 180 ingawa ilifunga mabao 12 tu. Kwa lugha nyingine, ilikuwa na shida katika kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu mabao 12 katika mashuti 180, manake goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ulikuwa ni around 7%. Jonathan Sowah kupiga mashuti 32 kufunga mabao 13, manake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, goal conversion rate ulikuwa ni asilimia 40.625, around asilimia 41. Akiwepo na huyu mwamba Yao Evra Agbagnon, manake Simba inajiongezea uwezo wa kufunga katika michuano mbalimbali tutakayoshiriki msimu wa 2025 2026, ikiwamo Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB na michuano mingine. Miongoni mwa changamoto ambazo Yao Evra Agbagnon anaweza kukabiliana nazo ni kweli kwamba baadhi ya wachezaji kutoka katika taifa lake la Togo waliotua nchini walikuja na wasifu mkubwa, lakini performance yao, ufanisi wao haukuwa wa kuridhisha sana. Sasa yeye changamoto mojawapo ni hiyo ya kwamba aboreshe katika wasifu huo wa wachezaji kutoka Togo wanapotua katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mfano mojawapo ni mchezaji Amara Bagayoko. Alikuwa mfungaji bora katika Ligi Kuu ya Togo katika msimu wa 2023-24, akatua nchini msimu huu uliomalizika 24-25 alitumikia Coastal Union, lakini Amara Bagayoko sio tu kwamba alirejesha makali yake kama alionyesha Togo akimaliza kama top scorer na mabao 21, lakini hata kupata nafasi ya kuanza mara kwa mara kwenye kikosi cha Coastal Union hakuwa akipata sana. Sasa yeye huyu Yao Evra Agbagnon akitua kweli kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, anapaswa kubadilisha hali hiyo ya kuonyesha namna gani ambavyo kipaji chake alichong'ara katika ligi kuu yao ya Togo, alichong'ara katika ligi kuu ya Algeria ambako misimu miwili tu akiwa kule Algeria alionyesha kiwango cha juu na hasa kwenye kupachika mabao, ingawa timu yake ni ya katikati ya kawaida sana. Hilo anapaswa kulihamishia pia Simba, na akifanya hivyo sio tu mafanikio atayapata yeye, bali pia kwa klabu yake mpya Wekundu wa Msimbazi Simba, endapo kweli atasajiliwa kwa ajili ya msimu ujao 2025 2026. Lakini jambo lingine ni kwamba klabu anayotoka ya ASO Chlef wala haina presha kubwa kama ambavyo itakuwa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba endapo atatua. Kama tulivyotoka kueleza awali, ni timu ya katikati mwa msimamo, haina shinikizo kubwa kama ilivyo kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa msimu ujao watahitaji kutoa mataji ya michuano mbalimbali tutakayoshiriki. Wamemiss taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu minne mfululizo likiangukia kwa watani zao wa jadi Yanga. Wamelikosa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa misimu minne mfululizo. Kwa sababu hiyo, msimu ujao miongoni mwa shinikizo kubwa kwa wachezaji akiwemo yeye endapo atatua ni kuona kana kwamba Simba inatimiza mipango yake hiyo chini ya kocha Fadlu Davids. Swali ni kwamba je, kweli huyu Yao Evra Agbagnon atatua kwa Wekundu wa Msimbazi Simba? Ila unajiuliza hivi kutokana na namna waboresha kikosi chao siku hadi siku. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhan Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.